Kuje. Panda. Unaangalia nguo uliyovaa hiyo hapo. Nguo uliyovaa hiyo, panda panda. Roho Mtakatifu amekuongoza uvae namna hiyo. Ninakuuliza, Roho Mtakatifu amekuongoza uvae namna hiyo? Panda. Angalia kucha zako, kucha zako za mikono hizi, panda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye amekwambia urefushe kucha hizo. Ninakuuliza, Roho Mtakatifu amekwambia urefushe kucha hizo? Unakwenda chooni, ukimaliza shughuli zako unarudi na change hapa, unatukabidhi si change hapa.
Pastor Biene, wewe nenda kwenye sherehe zetu ndio utaona. Uone wale wanaoshika meza ya Bwana, wale wanaoshika vyombo vya kutolea sadaka, wale wanaojifunga vitambaa kichwani, wale wanaovaa tai, wanaitwa wazee wa kanisa, wale wanaitwa mashemasi, wale wanaitwa viongozi wa idara. Saa hiyo hakuna mtu kama namna hiyo, wanaishi kama dunia yenyewe furu. Furu.
Hizo rangi kwenye makucha hizo umejipamba ili iweje? Roho Mtakatifu anakuongoza huko kichwani huko. Wengine weka na kamba za katani. Mimi najua kamba za katani kwa ajili ya kufungia mbuzi. Unafunga nywele zina shida gani na kamba ya katani hizo?
Hao na ni vijana ndani ya kanisa, ni waimbaji ndani ya kanisa, ni wazee ndani ya kanisa. Saa hiyo usimame useme acheni mambo haya, hakuna atakusikia. Utakuwa wewe mshamba, wao wanakuwa wa mjini.
Na kusema usijipambe. Biblia inasema usijipambe kwa nje. Kichwani kumejaa uchafu wa kila aina. Sasa kama eti Roho Mtakatifu alikuongoza kuweka uchafu kichwani huko. Ninakuuliza.
Kutanao kwenye ukumbi. Nguo ni za hapa. Wanatugawia mapaja asubuhi mpaka jioni. Utafikiri mswaki na Colgate.
Na wengine wana matatu, wamejigonga gonga matatu. Wa Sabato. Matatu. Wamejigonga gonga humu, kuna mialama michoro ya ajabu huku. Roho Mtakatifu alikuongoza. Fujo zote hizo katika mwili wako ni inakudhihirishia wewe mwenyewe kwamba roho ya Mungu haimo.
Mimi nawaambieni ukweli, hii aibu ni mbaya sana. Sana.
Nini? Upungufu wa nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu hayumo. Na ukiwaambia jamani, maandiko yanasema hiki la kisifanyike. Mchungaji mshamba huyu hapa. Mnatuambia shamba huyu ameenda wapi? Juu hapa. Mapambo hayo yanakupeleka jehanamu. Marangi hayo unayopaka humo yote kwenye midomo, kwenye midomo humo mekundu hayo yanakupeleka jehanamu.
Haiwezekani maisha namna hiyo. Ndio yanaendelea tu leo. Kwa nini inakuwa hivyo? Inafanyikaje hivyo? Hapana. Wewe na mimi ni vizuri ufahamu kabisa Mungu wetu ni mtakatifu.
Na nitakachofanya mimi hapa nitatoroka. Itabidi nifanye utaratibu wa kutoroka kwa sababu sijajua, maana siku hizi ndani humu ni hatari humu. Wanaweza kukuua humu. Watu wanagusa mapambo yao kwa ajili ya nini? Unagusa nguo zao zimekamata makalio. Hata unashindwa kwamba ile ni kibuyu au ni nini? Shindwa kuelewa.
Nguo zina x-ray. Maziwa yote yako nje. Kama ng'ombe wa maziwa anayekamuliwa. Wote wanakuwa namna hiyo. Ni miziki inayopigwa ni ile ya ovyo.
Kuna vurugu katika mavazi, vurugu katika kunywa, vurugu katika kila jambo kwa sababu we are lacking the power of the Holy Spirit. Hakuna. Tuko mikebe mitupu. Dini ya mdomoni tu.
Na tunaishi kama wapagani kabisa, lakini tukija kanisani neema ya Yesu yatuokoa. Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Ndicho msukumo wetu, ndicho kinachosimama. Wakikudanganya kijana ya kwamba vijana wote wameoza, usikubali. Mungu ana watu wake hata sasa, ambao neema ilifunuliwa kwao ikawafundisha kukataa ubaya na uasi.
Amen.
Amen.